Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ni naye Frank Yanga, miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Young Africans. Tuko naye tunaitazamia Young Africans kwa namna ambavyo ilivyo mpaka sasa. Michezo miwili mfululizo imepoteza. Sio kitu ambacho kilitarajiwa kwa wengi, ni kitu ambacho wengi wameshtuka nacho, na yamezungumzwa mambo mengi hasa kwa kocha ambaye anakiongoza kikosi hicho cha Young Africans kwa namna ambavyo kilivyo mpaka sasa. Baadhi ya majeruhi pia ni miongoni mwa sababu kubwa zikitajwa kukikosi kikosi hichi. Ni Frank yeye anazungumza nini baada ya mambo hayo yote, na yamezuka mambo mengi sana. Tutazungumza naye ataeleza ni namna gani ambavyo anayaelezea mambo haya. Lakini kitu kikubwa ni kuambie tu kitu kizuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi binafsi, ulinzi wa manyumbani, ulinzi wa makampuni, lakini pia wanafunga CCTV kamera na fensi za umeme. Kwa hiyo kama una mahitaji hayo, ni bora tu kuwatafuta hao K4S Security kwa ulinzi uliokuwa bora zaidi. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na UBA Kigoma. Hiki ni chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Kwa hiyo kama una mwanao ama una ndugu yako ambaye unafahamiana naye, hakuna budi kutafuta namna ambavyo utamsaidia kumpa elimu hii ya chuo cha uandishi wa habari, kiwapi kinapatikana na nini ambacho anatakiwa kukifanya. Basi ni kuwatafuta tu awa UBA Kigoma kwa ajili ya kupata elimu iliyokuwa bora na kutoa wale waandishi waliokuwa makini kweli kweli, na wenyewe wanakuambia excellence is our signature. Ndivyo ambavyo wanakupa hiyo. Na tuendelee tu kuzungumza na Frank na atueleze ni namna gani ambavyo anaweza kuongelea klabu yake kwa sasa ambayo imekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Frank, habari kaka?
Ya bana, habari nzuri. Habari za Huba TV.
Habari za UBA nzuri, na baada ya kuliona ili gari nikasema hili sio lile ambalo Frank aliliacha Chamazi. Nikasema mtihani huu.
Wewe mchokozi sana bwana. Ni kweli.
Kwani issue ilikuwaje?
Mechi ya Tabora kiukweli nyuki wanisababisha mimi bwana nisahau gari yangu Chamazi. Na
Watu walimwaga machozi sana.
mimi ni muumini wa football, kwa hiyo najua kuna muda utafungwa, kuna muda utashinda, kuna muda utatoa draw. Kwa hiyo niseme nilisahau tu, nilisahau kwa sababu ujue Chamazi ni mbali sana. Huwa kuna muda tunaenda na bodaboda, lakini siku hiyo nikaenda na kigari changu bwana, lakini mwisho wa siku nikakisahau. Kwa hiyo leo hata hapa ofisini kwenu sije nikakisahau bwana.
Sio wakisahau na ukasema vipi tena mimi kuja na boda?
Hapa hamna tatu moja hapa, hamna tatu moja hapa.
Hamna tatu moja. Nikajua na utakuwa umeblind hapa msimamo kama wenzenu wanavyofanya sasa hivi.
Hao ni washamba. Unajua kuna kitu kama hujakosa furaha muda mrefu, ukipata hata kwa jirani unaweza ukashangilia sana. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kuna watu walikuwa wanatamani furaha. Furaha namba moja ambayo watu walikuwa wanahitaji ni kuona Yanga inafungwaje. Hiyo ni furaha namba moja. Furaha namba mbili ni kwamba unajua unaweza wewe ukaishindwa Yanga ukaanza kutafuta maadui nani, watu wengine wakusaidie. Kwa hiyo kama ukiona Makolo wanashangilia, sio kwamba wao ndio wameiweza Young Africans. Unajua Makolo tumeshawapiga mara 4 mfululizo. Mara ya kwanza tukiwapiga chuma 5 wakisingizia Juma nani, Aishi Manula. Tukawapiga chuma 2 wakasingizia oh, mlituvizia mkiwa mmelewa. Tukaja tukawapiga chuma 1 wakasema da, timu yetu ndio inajipanga mwezi kutufunga tena goli 5. Tukaja tukawapiga tena chuma nyingine wakasingizia Kayoko kama sikosei. Ni watu ambao tumeshawazoea. Kwa hiyo mimi nikiwa kama hii dabi yangu kama ya 12 13 hivi. Hizi dabi za Simba na Yanga kama sio 12 13 mpaka 15 inaweza ikafika. Lakini tuachie maisha yao kwa sababu Kolo asipofurahi kipindi hichi hatafurahi wapi ndugu yako. Kwa hiyo maisha kuna kitu kinacho, ndio maana sasa hivi ukienda buchani ukiuliza bwana unataka nyama unataka steak? Unataka nyama unataka steak, unataka mfupa unataka steak. Kwa hiyo kuna maisha ya hapo. Ukitaka steak kuna gharama yake, ukitaka mfupa kuna gharama yake. Kwa hiyo kwa sisi ambao maisha yetu ni ya level, lazima uchanganyie mfupa na steak. Kwa hiyo Makolo tumewachanganyia mfupa na steak kwa kipindi hichi ili na wao wajihisi wako nyumbani. Ujue kwenye wiki moja tu
Yamebadilika mambo mengi.
achana hapo. Kwenye wiki moja tu Makolo walitaka kubadilisha mfumo. Wakisema sisi tunahama tunaenda Burundi, tunahama tunaenda Zanzibar. Tukawaambia huo sio utaratibu. Unapomkimbia mai wako Unabidi uagane na nyonga. Kwa hiyo tukabalance mechi, tukaangalia mazingira na hao wenzetu nao wafurahi. Furaha ambayo tumewachia Simba au makolo hao, sio wao kutufunga. Tuna sehemu tutajiachia tu. Kuna sehemu kama Tabora unavyoona, Azam tumeona, lakini level ya klabu yetu, niwaambie tu mashabiki wa Yanga, level ya klabu yetu haina tofauti na vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa sababu gani? Huwa details zipo hapo.
Maana unarudia mambo yako ya Man City.
Narudia tena. Hamna, mimi narudia tena. Detail ambazo mimi ninazo ni kwamba vilabu vikubwa vyote vimefungwa. Karibia vyote vimefungwa. Vilabu vikubwa. Manake ulikuwa ni wakati mzuri kwa vilabu vidogo kunavyo kupata matokeo.
Lakini Frenki, kwa sasa baada ya mambo hayo yote yamekuja yamezuka vitu vingi ambavyo yani mpaka ukifikiria hivi da, imekuwaje, mbona kama ghafla? Juzi tu hapa ukisema Jumamosi iliyopita ni kama ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mtu Yanga ataweza kupoteza pointi 5 ambazo alikuwa anamuongoza Simba Sports Club ambaye ni mpinzani wake mkubwa. Lakini ghafla tayari leo hii unaongozwa kwenye msimamo pointi 1. Lakini akaja amezungumzwa mengi kuhusiana na kocha na nini. Ili kwanza la kocha unalizungumziaje?
Kwanza jambo la kocha, nikiwa kama mwanachama wa Young Africans, hapo siendi tena kwenye ushabiki. Mimi nisemee ambao wanamhukumu labda Gamondi,
Unakosea.
wanapoteza kitu kwa sababu hakuna klabu haifungwi duniani. Mimi narudia tena, Real Madrid na ubora wake, wana wachezaji bora na uwasiwasi au na uhalisia, ndo klabu bora barani Ulaya. Lakini mpaka sasa hivi kakutana Barcelona kala chuma 4. Kakutana sijui kwenye ligi kapapatu papatu sijui imekuwaje. Kaja kwenye Champions League tena huko kakutana na AC Milan kaweka tena za kutosha. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya football yalivyo, hivi vitoto vya 2000 ndio vinaweza vikazungumzia uhalisia wa Young Africans. Lakini sisi ambao ni wakongwe tunajua kabisa Yanga yetu inakwenda wapi. Na mimi nikuhakikishie, kama kuna sehemu yoyote ambayo wewe unaweza kuweka milioni 6, tukaweke milioni 6 sehemu, tunakwenda Yanga kuitangaza ubingwa. Maana yake ni nini? Tumekuja kujua mambo mengi kipindi cha mwanzo. Kipindi cha mwanzo. Kipindi ambacho tunaweza tukafanya jambo lizuri likaonekana kwenye hatua ya pili. Nazungumza hatua ya pili maana yake ni nini? Tani ana pointi zangu. Narudia tena.
Maana mimi fikra zangu zilikuwa zimeenda mbali. Mbona nikajua hizi.
Mtani ana pointi zangu. Na mimi nisemee tu kwamba kwa mashabiki ambao wako hapa mjini ambao wanaifuatilia Young African, huko mkoani labda Tabora wanaifuatilia Young African, huko Dodoma ndugu yangu, huko Morogoro.
Kwa nini Tabora?
Lazima nizungumze. Kuna vitu vingi watu wanashindwa kugoogle kwamba Yanga hii inafungwaje. Yani kivyovyote kuna siku utaamka, hata wewe shabiki tu utakuwa na mawazo hivi, niende au nisiende, kutokana na mazingira ya afya, kutokana na mazingira ya siku hiyo tu imekaa ovyo ovyo. Hata mchezaji ndio hivyo alivyo, kuna siku mbaya kazini.
Lakini watu wanazungumza wanasema kwamba Gamondi anashindwa kufanya rotation ndani ya timu yake. Ndio maana baada ya wachezaji kupata injury na Baka kupata kadi nyekundu imemgharimu sana eneo la nyuma na kupoteza mchezo huu. Wanalalamika kuhusiana na hilo jambo.
Narudia tena. Binadamu ambaye yuko mkamilifu mpaka sasa hivi tuambie ni nani? Kama sio ambaye yuko kaburini sasa hivi. Hakuna binadamu mkamilifu. Kila binadamu ana mapungufu yake kibinadamu. Narudia, kibinadamu. Ila kimajini au kinini kile.
Lakini watu si wanaambiwa wanaelimika? Watu wanaambia bwana hili swala liko hivi, liko hivi, lakini mtu anabisha.
Yaani ni hivi. Yanga back to back msimu miwili mfululizo Yanga inafanya vizuri kama sikosei. Tumecheza mashindano ya kimataifa tunafanya vizuri. Tumeanza ligi tukifanya vizuri. Kwa hiyo kuna muda mwingine Mungu ndio huyu ambaye wewe Kolo unamuomba au yule Black nani Singida anamuomba, hawa Tabora anamuomba. Mungu ni huyo mmoja ambaye sisi wote tu tunamuomba. Kwa sisi Yanga Africa kupoteza mchezo sio kitu cha kugaza, na kwa sababu Mungu hatumpikii chai useme labda atatusikiliza sisi kila siku tu. No, kuna siku Mungu anasema na hawa wafanyaje wapate. Umeona Tabora hawajawahi kupata chakula cha pamoja na viongozi wao. Kwa hiyo kwa kupitia ushindi wa Young Africans wamepata ushindi, wamekwenda kula chakula. Nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba kumbe walikuwa wanatamani mpaka zile supu zetu. Kitendo cha Yanga kufungwa mechi ya pili, wameanza kuandaa supu na wao wanajua utamu wa supu uko wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka ili maisha na haya yaende, tuone furaha upande wa pili kuna nini. Lakini tukija kushika kwenye chati yetu, mtazamaji wa Uba TV, nataka niwaambie Yanarudi maneno yale yale kwamba oh, GSM anadhamini timu 7, GSM anadhamini timu 8.
Sasa hivi maneno hayapo.
Haya maneno hayapo, wamekaa zao kimya tu. Mimi niwaambie tu, football ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa lazima uadhibiwe.
Lakini Frank, kwa namna ambavyo unaitazama Simba sasa hivi wanasema gari limewaka, pointi moja mbele hapa hawashuki. Unaona kama una nafasi unaipata pale?
Na mimi nikuulize swali moja tu. Swali moja tu la kizushi. Mimi hapa ni mwanachama wa Yanga. Mimi naongea mimi kama mimi Frank Yanga. Narudia tu swali. Amfrey shahidi wewe. Unataka kuniambia leo kwa haraka haraka tu nipangiwe Azam FC, nipangiwe Simba FC, ni nani ambaye naweza nikamfukuza mimi au nikamuogopa akae mbele yangu kati ya hivyo vilabu viwili?
Mchezaji mmoja mmoja kwa matokeo.
Kwa timu tu, kwa matokeo.
Kwa matokeo si unaenda na Simba.
We. Simba mimi nikiamua na yani nikutane Simba na Azam, naichagua Simba mapema kwa sababu Simba ndio timu ambayo naweza nikapata matokeo kwa haraka zaidi. Yaani kwa haraka.
Kwa uhalisia kwa namba si ndio maana umemfunga Azam, umemkosa.
Ndio maana nikasema hivi, yule ambaye yuko mbele yangu naweza nikasema ni mai wangu.
Lazima utasema hivi.
Muda wote atanipisha, muda wote atanipisha kwa sababu nguvu ninazo, nia ninayo, uwezo ninao. Maana yake ni nini? Hawa ni wale mimi nikisema ni washamba wa maendeleo kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo. Hawajawahi kupata maendeleo. Hebu jiulize, Simba sasa hivi anacheza kombe gani katika mashindano ya kimataifa? Anacheza shirikisho. Shirikisho huwezi kuchukua simu yako ukafanya selfie hivi, watu wanaichukua wanapora. Umeelewa? Mimi nacheza Champions League. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunaweza kuzungumza timu ambayo imefanya vizuri kwenye miaka miwili mitatu, sawa eh? Kuna kitu kitapungua tu kidogo tu, lakini hawa wakikaa sawa. Wewe angalia mechi na Azam. Hilo ni wazo zuri tu. Mechi na Azam tumecheza nusu karibia dakika zote 90 kwa sababu kipindi cha kwanza tumekula umeme. Umeshanielewa? Lakini Azam hawa walipaki basi kuanzia kipindi hicho mpaka mwishoni wanaomba mpira uishi. Nimeona mpaka nimeona zakazakaza namuuliza referee, mbona mpira bado? Lakini ndio uangalie profile ya Yanga ikoje. Tunakwenda kucheza mechi na Tabora. Mechi na Tabora naweza nikasema kwamba hiyo ni siku mbaya kazini. Siku mbaya kazini kwa sababu kile unachokifanya hata ufanye vipi, hata ufanye vipi, kwa sababu kama ulivyoona wamepata goli zuri tu kwa wale Tabora, sisi tumepata penalti ya halali kabisa, tunafunga, tunakosa penalti tunaenda tunaadhibiwa.
Hauna lawama.
Tunashambulia tunaenda tunaadhibiwa. Maana yake ni hii inanikumbuka mechi fulani hivi ya Simba na Yanga kama unakumbuka. Ilitokeaga ile Kibwa na slide, unakumbuka ile? Ile ndio kipindi cha kwanza tunaenda mvua inanyesha. Kipindi cha pili kinaisha mvua inanyesha. Yaani wakati mechi inaendelea mvua inyeshi. Lakini football iliisha. Je, ubora ulibaki kwa Simba, ubora ulibaki kwa Yanga? Ubora ulibaki kwa Yanga kwa sababu tulifanya kile ambacho kinakusudiwa. Sana sana kwa kipindi hichi kigumu, ni waombe mashabiki wa Young Africans washikamane na timu yao, kwa sababu watu wanasema timu kwanza, mambo mengine baadaye.
Sasa Frank, hili swala ambalo unasikia kwamba Gamondi, kwanza ujue Gamondi kashafuta nanili yake pale kwenye dashboard ya Instagram. Mbaki ni mtu tu.
Hiyo ni timu kubwa bwana, timu kubwa isipozungumziwa hiyo timu imekufa shehe wangu.
Yeah.
Na ndio maana no.
Sasa hiyo haikuogopeshi Frank?
Yanga ni klabu kubwa sana.
Unajua kitu nikwambie kitu Frank, kwenye namna ambavyo unaanza na mwalimu mpya na nini, hii wewe huoni kama itakuwa ni athari kubwa?
Wewe ndio nikuulize, wewe uogopi? Wewe nikuulize, wewe uogopi?
Mimi naogopa.
Wewe unaogopa, umeshanielewa? Lakini Yanga hii sio ya kuogopa. Na niwahakikishie mashabiki wa Yanga, ubingwa tunakwenda kutetea. Nikwambie tu ubingwa tunakwenda kutetea. Kwa sababu gani?
Lakini unajua athari ya migogoro.
Mpinzani ambaye ngoja, migogoro unaangalia na mtu ambaye amekuzidi ni yupi, ni nani? Si Kolo.
Unakumbuka Simba wakati yuko bora sana kwenye misimu yake minne, wakati ya Manara anaondoka, basi bwana huyu na Babra sijui nini, Simba ilikuwa bora sana kama unakumbuka.
Bwana wewe.
Lakini wewe ndio unaanza hivi.
Nisikilize, narudia tena. Ukiifananisha Simba na Yanga, kwanza unaikosea Young Africans. Simba ni wengine, Yanga ni wengine. Falsafa hata za mashabiki wa Yanga ni wengine, falsafa za mashabiki wa Simba ni wengine. Sisi jambo letu, na ndio maana ukiambiwa slogan ya Yanga ni kitu gani? Daima mbele, nyuma, nyuma mwiko. Ukimwona shabiki wa Yanga anaanza kuwaza mambo ambayo yamepita, huyo sisi tunamweka kwenye upande wa pili kwamba huyu hawezi kutusaidia kwenye safari zetu, kwa sababu kwenye neno football kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Ukiwa kama shabiki kuna jambo nataka uweke uvumilivu kwamba kuna siku utapoteza mchezo, kuna siku utashinda, kuna siku utadraw. Lakini kwa sisi ambao tunaelewa, ndio maana tunabaki nomo.
Frank, sasa hivi watu wamekuwa wanafika wakati Aziz Ki na Jean Charles Ahoua wanampa Jean Charles Ahoua nafasi kubwa.
Bwana, huo usingizi na kifo cha wangu, mtu aliyekufa na aliye,
Wanakuambia kiwango kimeshuka kabisa kaka.
narudia, mtu aliyekufa na mtu aliyelala ni watu wawili tofauti. Yaani hawa makolo wanatafuta kiki ya kwenda mtandaoni. Wanatafuta kiki ya kurudisha timu yao. Timu yao ishajifiaga zamani. Na ndio maana ukiangalia leo
Kwa hiyo uungani na wale ambao wanasema kwamba Aziz Ki ni kashuka kiwango.
mara mwisho Ateba kufunga lini? Sio walikuwa wanamtegemea striker. Mara mwisho Ateba kufunga lini? Nikumbushe hapa.
Lakini Ateba na goli.
Alifunga lini?
Tuangalie.
Haya, mpaka uangalie. Haya, Kibu alifunga lini? Mwaka mzima.
Na wenyewe wanakuja sasa kwa nanili kwa kina Mzize hawa.
Si ndo yale yale. Ninapokuambia ili ufanye uwe bora lazima umlinganishe mtu na Yanga. Ndio maana leo hata wachambuzi asipoamka kuizungumzia Yanga Africa ndiye ajisikii, hata kama ni mtu aina gani. Yeye anaona tu nimeamka.
Lakini si wanaona mabadiliko. Yaani wanaongea kwa sababu wanaona mabadiliko Frank.
Na uambie haya mabadiliko. Siku Yanga wakianza kushinda mechi wasije wakasema GSM kasajili, GSM kazamini vilabu 7. Wabaki kwenye msimamo wao na sisi tubaki kwenye msimamo wetu. Sana sana ndugu zangu, niwaambieni ukweli. Kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi, wengi kwenye national team. Simba nao kidogo nayo kapapa na Azam. Tuhakikishe tu marefari wanachezesha hii mipira, kwa sababu mipira inabeba vitu vingi sana kwenye mioyo ya watu. Wewe unaweza kuja usije ukaja tu na matokeo yako mfukoni ukasema mimi nataka leo timu fulani ishinde.
Sio wakawaua.
Kuna vitu vingi huwa tunatumia ambavyo sisi wenyewe tukikubebesha.
Vitu gani hivyo Frank?
Mimi nawaambia referee. Kwa hiyo kuna muda mwingi sisi
Maana mnatembea na mabegi sana.
yaani nasemea tu, sio ikawa labda ni mambo ya ushirikina, no. Yaani tunatumia mambo mengi, yani gharama nyingi kwa ajili ya hivi vilabu vyetu. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuja, kwa sababu Tanzania ndio nchi ya kwanza, eti mtu akitaka kutrend lazima aionee Simba au aionee Yanga. Ni hao referee. Referee anaulizwa siku moja swali, anasema bwana, mbona wale wana trend sana, mimi nataka ni trend ni kwenda kuionea Yanga au kuionea Simba. Mwisho wa siku soka letu linashuka kiwango. Lakini yote kwa yote niombe viongozi wa TFF, bodi ya ligi na viongozi wa vilabu vyote. Jamani, shabiki ndio mtu wa kwanza kuthaminiwa. Sababu yake ni nini? Hayo nitafutieni siku moja nitawauliza, nitawaambia haya maneno, kwa nini maneno haya nimeyazungumza. Kwa sababu kwa Tanzania hii nimegundua kwamba shabiki anapokwenda kulipa tiketi ndo anathaminiwa tu. Akishamaliza kulipa ile tiketi basi wao na wao wamemalizana.
Kwa nini unasema hivyo?
Nitafute siku nyingine mimi nitakuuliza, kwa sababu kuna vitu nimevigugu, nimevikompea, nimegundua Tanzania tunataka kwenda kulisukuma soka la Tanzania chini sana. Kwa sababu huwezi kujua mpira ni nini? Mpira si watu. Watu gani? Watu si ndio sisi hapa?
Wakati hamtaenda uwanjani.
Sio watu tutaenda uwanjani. Kuna vitu ambavyo viko nyuma pazia ambavyo sisi tukitaka kuvizungumza mwisho wa siku unaweza ukashangaa hata kashabiki akaitwa kwenye kamati ya maadili. Kitu ambacho sijawahi kuona, sijawahi kusikia, lakini inaweza ikatokea.
Lakini si ushawahi kuona mashabiki wa fulani ambao mshabiki fulani hivi amekamatwa? Au hujawahi kumuona?
Zile inaitwaga hizo propaganda tu unazijuaga, sio propaganda tu, propaganda tu.
Ile ni propaganda.
Lakini huu ujumbe najua UBA TV.
Kumuona GB au kumuona GB 64?
Sasa GB 64 wamekamata wenyewe kwa wenyewe. Yaani Simba anamkamata Simba mwenzake. Yaani sasa unaiba hela mfuko huu unaweka mfuko huu. Sasa wewe si wewe mwenjibie mwenyewe. Alafu kinizungumzia watu kama hao mimi yani kichwa kinanivuruga kwa sababu mimi sielewi, yani siwaelewage. Yaani uniambia shabiki wa Simba ambaye namuelewa, sijui nikutajie nani. Katika 10 unaweza kupata mmoja.
Kisugu.
La la la, yani ndo kabisa kichwa tenge huyo. Nani sijui nani mwingine nani.
Pasi milioni.
Pasi tena hizo ndo watu nani mwingine.
Salamu.
Au tena ndo mkate mkubwa kabisa huu, hata si yani siuelewagi kabisa mkate.
Mzee Saidi.
Yaani hilo ndo tatizo. Yaani naweza kusema dungusha, dungusha najua.
Kwa Mzee Saidi anawapa sana maua.
Nisikilize kwa makini. Yaani hao tusiende mbali, tuishie hapo. Tuishie hapo.
Lakini unatamani Gamondi, unatamani abaki kwa namna ambavyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza bora watu watafute njia nyingine sijui nini.
Kwa mimi kutoka moyoni kabisa, Gamondi hana matatizo. Sijui plan labda nyingine itumike, lakini Gamondi kusema eti Gamondi ana shida, hamna.
Na itakuuma sana.
Yaani hao ambao wanazungumzia sio Gamondi ni Makolo kwa sababu amemshinda. Unajua mara ngapi Makolo anapigwa na Gamondi? Si mara 4. Kala chuma 5, kala chuma 2, kala chuma 1, kala chuma. Hajakaa sawa, anajiuliza hivi nitapataje ushindi? Kwa hiyo ikitokea klabu yoyote ya ligi kuu ikimfunga Yanga, furaha yote unapewa Makolo. Haya, shangilieni bwana. Shangilieni bwana. Hao wanakuta lakini furaha wameikosa.
Na ndio maana huyo mzee Saidi unayemzungumza, kuna siku moja clip yake alizungumza Simba, siku nikiona Yanga imefungwa na Simba tu nitatembea uchi. Akasema Mungu wangu, mtu wa kwanza kumuona akitembea uchi ndio mimi hapa. Nione uchi wa mtu mzima ukoje. Nimuone mzee Saidi.
Itakuwa mtihani.
Umeelewa? Kwa hata wa Simba wenyewe kwa waelewani. Kuna kusha mtu anafanya interview hapa, mwenzake anamwambia ah, huyu bwana tunamjua labda mamluki. Ukikuta mashabiki msimu uliopita kama unakumbuka, walikuwa wanatafutana wenyewe kwa fimbo. Yaani ukuta mtu kashika fimbo kubwa anasema shabiki wa Simba yuko wapi anayefanya interview? Sasa unakuta hata nyie waandishi wa habari mnakosa vitu vya kuwahoji, kwa sababu kila unayemhoji shabiki wa Simba kashikiliwa fimbo.
Unazungumzia mambo ya mchome.
Sio mchome. Hao wenyewe wanapasuana fimbo ya kutosha. Lakini sisi Yanga tumeshatoka huko.
Sasa ndio wapigana.
Na ndio maana nimewambia viongozi wa Yanga, niwaambie ukweli. Ikitokea msimu ujao tunacheza shirikisho, kuna timu nyingi sana za kwenda shirikisho. Kuna timu nyingi sana za kwenda shirikisho. Tunaweza kuwachukua hata na Mungu nendeni. Sisi tuvizie tu msimu ujao tucheze Champions League, maisha mengine yaende. Kwa sababu nakumbuka shirikisho mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka gani? Msimu uliopita nakumbuka. Nina nafanya selfish, simu yangu imeondoka. Sasa nikasema hawa wenzetu ngoja waende huko. Ngoja wakae humo humo shirikisho. Kwa hiyo sisi kama sisi viongozi wa Young Africans, tukifika hatua ya Yanga kucheza shirikisho, iondoeni timu wacheze wengine. Yanga, Tanzania kuna vilabu vingi, anaweza akaenda hata JKT Tanzania.
Maoni yako mpaka sasa kwa kumalizia.
Niwaombe tu mashabiki wa Yanga waipe thamani kwanza klabu yao, kwa sababu klabu imetoka kwenye mashindano makubwa, imekuja kwenye ligi kifanya vizuri sana. Kwa hiyo unapofanya vibaya katika mechi mbili au tatu, tufanye fair, kwa sababu kuna maisha baada ya haya ambayo yako usoni. Na yote niwatakie siku njema wachezaji wa Young Africans, kwa sababu najua wao ndo wanatupambania na hii clip wanaiona kwamba nawaomba sana mnapopata nafasi ya kupeperusha bendera ya Yanga, angalia na sisi mashabiki, kuna muda kweli tunapoteza muda wetu, kuna muda kweli tunapambana, na nyinyi mpambane, kwa sababu jasho lenu tunaliona na baadhi ya watu. Na niwaambie tu kwamba kwa msimu huu unaokuja, mimi na uhakika tuna timu bora sana. Sana sana hizi propaganda za hapa na pale, kuchukua kwa huyu kuweka kwa huyu, hiyo ndio kinafanya sisi tushindwe kuendana sawa na klabu yetu. Lakini niwaambie msimu ujao Yanga bingwa. Msimu ujao Yanga bingwa.
Msimu ujao.
Yaani msimu huu wa ligi.
Sio msimu huu. Frenki.
Msimu huu wa ligi Yanga bingwa.
Watu watakufunga.
Msimu huu Yanga bingwa. Kama unabisha tuweke muamala hapa.
Tutakia nyuma kamera.
Milioni milioni.
Sawa?
Haya.
Au gari.
Hii hapana. Hii.
Kushukuru sana.
Asante bwana, asante bwana.
Uba TV, excellence is our signature.